Sasa nachotaka kujua kutoka kwako, unampenda au mpendi? Na kama unampenda, niko tayari kukusaidia ili uwe naye. Niambie bwana, unashangaa shangaa nini?
Mama, ina maana unasema kweli hicho unachokiongea? Kwa sema kweli bwana, mimi nampenda mwanao Tatiana.
Eh? Kweli?
Ndiyo mama, mimi nampenda sana Tatiana, lakini nimejaribu kumwambia amekataa, na amenikataa katu katu, yani sielewi kwa sababu gani amekataa kiasi kile.
Sasa basi, hilo niachie mimi, nitapambana ili uwe naye. Kwangu jambo dogo tu, siwezi kukubali ujinga ambao unaufanya baba yake.
Usiku wa manane nipo getini peke yangu, baridi kali lakini machozi ndiyo blanketi yangu. Mama anaumwa nyumbani, hana hata dawa. Moyo wangu umechoka, lakini sina namna. Sawa.
Sasa mbona uzungumzi? Maana umeniita tu tunaishia kuangaliana tu kana kwamba tufahamiani.
Kwa hiyo baba Tatiana unajifanya uelewi chochote, si ndio? Yaani unajifanya kusoma ujue hata picha uoni. Hivi we baba, we una akili gani siku hizi? Unazeeka vibaya eh? Nimekwambiaje? Tatiana hataki kuolewa na huyu mwanaume ambaye wewe unamtaka. Sio chaguo lake eh? Wewe kwa nini uelewi? Umeng'ang'ana tu aolewe aolewe. Wewe unataka nini kwa binti yako?
Sikia nikwambie, sawa? Mimi ndio baba wa hii familia na ndio kichwa wa hii familia. Kwa mimi ninachokizungumza, maneno yangu ni sheria, lazima atekelezwe. Na sijui umenielewa. Sasa basi, wewe nilikupa maagizo ukae na binti yako uweze kuzungumza naye. Na si majibizano mengine yote ambayo mimi nahitaji kuanzia sasa hivi hapa. Sasa basi, wewe utake ama usitake, Tatiana lazima ataolewa na yule kijana. Alafu leo hii naongea kwa mara ya mwisho. Tena iwe mwanzo kuzungumzia hii topic na mwisho kabisa. Sawa? Maamuzi yangu ni hayo tu. Nimemaliza.
Ah, we ni sheria eh? Sasa hiyo sheria yako hiyo safari hii naipindisha. Tatiana hataolewa na wewe mwanaume ambaye unamtaka. Tena kwa taarifa yako, nitasimama naye bega kwa bega. Haijalishi wewe ni baba yake au vipi. Baba gani hujali furaha binti yako wewe? Eh? Sasa kwa taarifa yako, nasimama kama mama. Nasimamia upande wa mwanangu, sisimami upande wako. Wewe si umeng'ang'ana tu kila siku, mimi ndio kichwa familia, mimi ndio kichwa familia. Sasa safari hii na mimi nachukua nafasi yangu.
Kwani wewe kinachofanya upinge ndoa ni kitu gani? Unamuoa wewe au unaolewa wewe? Sasa wewe unaumia kitu gani? Alafu sio kwamba unajali furaha binti yako, unataka kaolewe na nani? Mimi kama baba siwezi nikaona mwanangu aenda kwenye shimo ambalo lina moto nikaacha kaenda. Sawa? Kwa sababu nimekaa nimechunguza kwa kina sana. Ni mwanaume sahihi kabisa kwa binti yangu Tatiana. Sawa? Sasa wewe unapopinga kwamba asiolewe asiolewe, wewe inakuuma kitu gani? Au inakuhusu kitu gani? Au wewe unamtaka yule mwanaume? Sasa basi, narudia tena, Tatiana autake asitake ataolewa humu ndani.
Kinachofanya nipinge unakijua eh? Haiwezekani wewe umlazimishe Tatiana kuolewa kwa maslahi yako binafsi. Wewe uoni? Yaani una mambo ya kijinga jinga siku hizi, sijui ukoje wewe. Tena nisikilize wewe. Safari hii tutapigana mimi na wewe. Sina utani hata kidogo. Tatiana hawezi kuolewa.
Wewe unapata wapi nguvu mimi kunisimamia na kuongea wewe ujinga wako unaozungumza hapa? Alafu nyinyi nisi mnanitania humu ndani. Lakini iko siku tutaachana umwamba kenge nyie.
Amadi, kiukweli umenifanya ni enjoy sana. Yaani sijawahi kupata raha kama ulionipa leo. Na kingine wewe ni mwanaume na nusu. Yaani sikutarajia kabisa kama ungenifurahisha kiasi kile. Na nataka uwe unakuja kila siku unanipa show kama ulivyonipa leo. Au unasemaje?
Lecho, unajua mapenzi ya kuforsiana sio mapenzi. Mapenzi mtu alizike. Haya, umelazimisha mapenzi.
Alafu mimi nilikuwa naumwa, nikienda nyumbani nikizidiwa na kwaje? Sijapenda tabia yako na iwe mwanzo na mwisho. Nakwambia sipendi, sipendi tunakudia tena.
Mwenyewe sijapenda kukufosi. Ila ni wewe tu ndo umetaka nikufosi. Ungenikubalia toka mwanzo haya yote yasingetokea. Yaani mimi nimeanza kukubembeleza tokea siku nyingi, Amadi nikubalie, Amadi nakupenda, wewe hutaki kunielewa. Eh? Si umeona mpaka nimechukua sheria mkononi. Haya. Kama hutaki mimi nitakuwa namtuma huyo kijana wangu aje akufuate akuletee hapa. Kwa hiyo utachagua wewe. Uje mwenyewe au huyo kijana wangu akufuate.
Ah. Sawa. Mimi nitakuwa nakuja. Lakini sio kama unavyotaka kila siku. Iwe siku moja moja. Mimi situmii mafuta. Huu mwili nachoka. Umeelewa? Maana mimi nakujua wewe unapenda kila siku. Ah.
Unanipangia? Sasa mimi ndo nataka wewe unakuja kila siku. Kama hutaki niambie, niwe namtuma kijana wangu anakufuata na mapanga. Wewe hutaki kuja mwenyewe. Kwa hiyo nikikutaka muda wowote unatakiwa uje. Sijui unanielewa?
Haya bwana, baadaye nitakuwa nakuja. Ila kishingo upande.
Kwa hiyo sisteri, kazi yako nimefanya kiufasaha kama unavyotaka. Hamna noma yoyote hapa. Hamna mshamba yoyote aliyopita pita hapa. Yaani nimekulinda mwanzo mwisho. Nige mashuka yangu 15 nijikatae.
Kama unavyonijua dada yako, aga sina mambo mengi sana kwenye masuala ya pesa. Pesa yako hii hapa.
Mimi sihesabu wala nini kwa sababu mnakuamini sisteri wangu. Si imeenea? Haina noma kanjani. Wewe.
Usiku wa manane nipo getini peke yangu, baridi kali lakini machozi ndiyo blanketi yangu. Mama anaumwa nyumbani, hana hata dawa. Moyo wangu umechoka, lakini sina namna. Sawa.
Tatiana, najua uko sawa. Naomba nafasi tuzungumze kidogo.
Sondo, unahitaji kuzungumza na mimi alafu umenishika kama hivi hivi, huoni kama sio mazingira sahihi ya kunishika? Unajua kabisa mimi sistahili kukaa na wewe kama hivi. Naomba uniachie niondoke.
Tatiana, nikuachie hivi? Unaelewa kinachokizungumza lakini? Yaani mimi nikuangalia namna kabisa sio Tatiana yule ambaye namfahamu mimi.
Haijalishi kwamba ni Tatiana yule ambaye unamfahamu ama umfahamu. Nilishakwambia mara kibao mimi ni mke wa mtu mtarajiwa. Sondo, naomba uniachie. Hivi fikiria kwa makini. Bila katoka huko alikotoka katukuta kama hivi. Hivi unafikiri ni kitu gani kitatokea? Au unahitaji bila igairishe ndoa, si ndio?
Tatiana, hebu niamini mimi. Maamuzi ambayo uliyachukua sio maamuzi sahihi kabisa. Na ujue kabisa baadaye utakuja maisha yako yote. Tatiana, nakuomba sitisha huo mpango haraka sana wa ndoa.
Niachie.
Lakini ndani ya nyumba kuna binti wa tajiri, akinitazama macho yake hujaa hisia siri. Ananionea wivu nikiongea na wasichana, lakini kuniambia anashindwa kwa sababu ya watu wanaomzunguka sana. Naumia kimya kimya, moyo umejaa vidonda. Nipenda lakini anaogopa dunia. Mimi maskini wa getini, sina nguvu ya kujitetea. Anabaki moyo.
Baba, mi kodi imeisha na natakiwa kulipa kesho kutwa, so nilikuwa naomba Unilipie.
Mimi na mpenzi wangu, swala la kodi ya kesho kutwa ndio unaniambia saizi kweli? Si ungeniambia kesho kutwa hiyo hiyo. Shida iko wapi? Haya, hilo limeisha. Kuna lingine?
Hakuna baba, ndio maana nakupenda. Yaani kwenye swala la kuhudumia umenyoka, hauna hata kona kona.
Mina, sio kwamba mimi nimenyooka, hapana. Ni kwa sababu nakupenda sana. Na kinachokufanyia wewe sio kwamba kuna mwanamke mwingine anaweza kumfanyia. No, kwa kuwa nakupenda.
Shika.
Hebu tuachane naye. Huyu ana kitu cha msingi cha kuzungumza, achana naye.
Naomba upokee simu na uweke loud nisikie.
Witi, unataka nini? Eh? Shida iko wapi Witi? Kwa nini unanipigia simu sasa hivi? Unajua mimi niko wapi? Eh? Yaani unapiga tu simu mtu juu yuko wapi, yuko mazingira gani? Wewe kazi yako ni kupiga tu simu. Haya sasa unanipigia simu sasa mimi niko na mpenzi wangu. Au unataka kuharibu penzi langu? Mimi nishakwambia wewe nimeshakuacha na mimi yani hakuna ambacho hakijulikani hapa mimi. No. Umeona mpaka nakosea. We, hebu achana na mimi Witi. Hebu kata hiyo simu haraka sana. Mpumbavu wewe. Kata hiyo simu. Yaani watu wengine sio wana shida gani? Eh? Unapiga piga tu simu muda wote hujui mtu yuko wapi, anafanya nini?
Sinaita au sikii? Mkeo anapiga tena. Nataka niongee naye.
Ongea naye mwenyewe.
Hi baby girl. Unataka nini? Mbona unapenda kusumbua watu wakiwa kwenye starehe zao? Alafu binti, wewe si umeshindwa majukumu? Tuachie sisi tunaweza. Kwa sasa nipo kifuani kwa mpenzi wangu, so sihitaji usumbufu wa takataka yoyote, na iwe mwanzo na mwisho kupiga simu kwa sasa. Kizomwa wewe. Yaani umemsave my wife. Sasa kama huyo ni wife, mimi nani? Hivi wewe unacheza na hisia zangu eh? Kosa langu kukupenda, si ndio? Na ndio maana ahadi zinakuwa nyingi, utekelezi chochote. Kumbe bado upo na wewe mwanamke wako.
Mina, kwani hapa shida iko wapi? Eh? Hapa nimekosea kitu gani? Amepiga simu, nimemjibu vibaya, wewe mwenyewe umeona, lakini haitoshi. Hata wewe mwenyewe nimekupa simu umemjibu vile unavyotaka wewe. Bado hujalizika mpenzi wangu. Mina, huyu ni msumbufu siku zote, natabakia kuwa msumbufu tu. Yaani huyo ndivyo halivyo. Eh? Hebu achana naye bwana. Ona sasa, ameshatuharibia mudi yetu. Ah, mimi nakupenda bwana. Kwani unashindwa kunielewa Mina? Huyu nishaachana naye, sina mpango naye mimi.
Kama umtaki, kwa nini umemsave my wife? Unaniona mimi mjinga eh? We binadamu gani? Unataka nifanye nini? Unacheza na akili yangu, si ndio? Mwaki, unacheza na hisia zangu. Sitaki drama, na kama unitaki basi we niambie tu.
Mina, hii namba nilisave zamani sana. Shida mimi niko busy na sawa atakubadilisha jina, lakini kwa kuwa changamoto ni hiyo, basi mimi nabadilisha hili jina na save vile unavyotaka wewe. Na change sasa hivi.
Na sio kuchange tu, nataka ublock hiyo namba na uifute. Sitaki kuiona kwenye simu yako.
Sawa, kwa kuwa umesema wewe, mimi siwezi kukupinga.
Usiku wa manane nipo getini peke yangu, baridi kali lakini machozi ndiyo blanketi yangu.
Sondo, kuna kitu nahitaji tuongee kama uko tayari.
Zai, naomba uniache. Sina muda wa kuongea nawe kitu chochote kile. Naomba tu ungeendelea na safari zako.
Sondo, please, iko kitu nachotaka kuongea na wewe. Sio cha mzaha, nakuomba tu nisikilize.
Sawa, nakusikiliza, ongea.
Asante. Sondo, najua unanipenda kuliko wanawake wote. Mwanzoni nilikukataa, lakini nimekaa nimetafakari, nimegundua wewe ni mwanaume sahihi katika maisha yangu. Sondo, nakupenda na niko tayari kuwa mwanamke wako, na hata sasa hivi ukitokea, hata kama unataka kunioa, mimi nipo tayari.
Zai, naomba uniache sawa? Hizo habari mimi nishafuta katika akili zangu kitambo sana. Na mimi sasa hivi sikupendi hata kidogo Zai. Kwa kama unafikiria mimi nakupenda, hilo hapana. Zai, wewe umenisababishia mambo mengi sana. Kwa mambo ambayo unanifanyia siwezi nikasahau hata siku moja. Na hilo ndio linanifanya mpaka mimi nisikupende mpaka leo. Kwanza nikumbuka nazidi kuona hasira tu. Hebu ondoka bwana, mimi siwezi kuwa na mwanamke kama wewe tena. Kwa sababu ulitaka kuharibia maisha yangu. Kwa hiyo sikupendi na sikutaki. Naomba uondoke.
Sondo, unanikataa mimi? Au kuna mwanamke mwingine unaompenda?
Ndio. Mwanamke mwingine ninaye na nampenda sana. Na mwanamke ambaye anajali maisha yangu. Amemsaidia mpaka mama yangu. Kwa hiyo huyo ndo mwanamke pekee ambaye mimi yupo katika moyo wangu. Na napaswa kujua kwamba kuanzia sasa hivi wewe haupo kabisa akilini mwangu na sitaki tena unisumbue.
Sondo, mimi najua umpendi mwanamke mwingine zaidi yangu mimi. Kwa hiyo itakuwa uko sawa. Kwa hiyo ngoja nikuache. Nikirudi tutaongea vizuri.
Utaongea vizuri na nani kwa mfano? Wewe kama unaenda nenda. Ukirudi pita na mambo yako. Kama unataka tena kupita pita hivyo, lakini mimi usiniongeleshe wala usiniambie habari yoyote kuhusu mapenzi. Sitaki.
Usiku wa manane nipo getini peke yangu, baridi kali lakini machozi ndiyo blanketi yangu. Mama anaumwa nyumbani.
Kaka vipi, mbona umenisimamisha muda mrefu hivi afu usemi chochote, unaniangalia tu, una shida gani? Mimi na haraka ujue.
Sasa mbona mkali hivyo? Eh? Lakini ningependelea tufahamiane. Unaitwa nani?
Naitwa Samira.
Unaitwa Samira? Wow, jina nzuri sana. Inaendana pia na sura yako. Da, kwa kweli Mungu anajua kuwaumba watu. Na mimi pia naitwa Junior. Mzee wa romantic. Ningependelea unisaidie na namba yako ya simu. Tutawasiliana zaidi. Kwa sababu unajua hapa ni barabarani, watu wanapita wanatuangalia. Kwa hiyo mimi siwezi nikakubali tuongee hapa.
Namba? We namba yangu mimi ya nini? Hicho kitu unachotoka kuniambia huwezi kuniambia hapa hapa mpaka uongelee kwenye simu? Wewe ongea hapa hapa tu, mimi nakusikiliza, haina haja ya namba.
Unajua wewe mwanamke mzuri sana. Kwa hiyo mimi naona sio vizuri kabisa tuongee hapa. Na kama mimi nakuomba namba yako ya simu sio kwa nia mbaya. Kwa heshima kubwa ndio maana naomba unisaidie na namba yako ya simu. Tutawasiliana zaidi, tutaongea na tunaweza kupanga siku ambaye tutakutana, tunaongea vizuri zaidi kama utojali. Lakini
sawa, namba nakupa lakini kwa masharti. Sitaki unipigie pigie simu ovyo. Sijui umenielewa? Yaani kiufupi, sitaki usumbufu. Nadhani utakuwa umenielewa.
Ondoa shaka kabisa. Kuwa na amani. Asante sana, tutawasiliana zaidi. Uwe na siku njema.
Nataka unizalie watoto 30.
30? Bebe, kwa tumbo gani?
Hey! Apito, hivi kweli unapata hata muda wa kukaa na kufikiria biashara au kuwaza mambo ya kazi? Kwa sababu wewe muda mwingi sana uko na mahusiano.
Uko na mapenzi. Hivi paka lini? Baba, hata Shurikani mwenyewe alikuwa anafanya kazi, lakini sio wewe kwa design hiyo. Yaani hujawahi hata kuja kunisumbua baba, biashara zinaendaje? Baba kazi zikoje? Baba mzigo umekwaje bandarini? Hakuna. Toka asubuhi na uoneni una mwenzio. Sasa mshageza kwamba hii garden humu mimi kwamba nimewekeni nyie. Si ndio? Wewe mwanamke anakupa kitu gani? Wewe binti, au umempa hata mtoto wangu?
Lakini dadi, leo si ni weekend, leo ni likizo.
Nyamaza Pito. Tazama alivyokuwa mjinga na mpumbavu wa mwisho kabisa. Kwa hiyo weekend watu wafanye kazi. Mimi mara ngapi nakuwa niko weekend humu ndani lakini nafanya kazi. Eh? Au ushakuona kwamba weekend mimi nimekaa ndani na mama yako tunafanya ujinga ujinga kama nyinyi hapa mbacho nyinyi mnachokifanya?
Daddy, I don't understand it. What's the problem?
Wewe kelele wewe. Sawa? Ninapoongea na familia yangu naomba ukae kimya. Sawa? Naongea na mwanangu, siongei na wewe. Kenge wewe.
Kuna nini madam? Kwa nini? Kitu gani? Mbona sioni kitu chochote kile? Hamna kitu chochote madam. Madam, hivi lakini sawa sawa kweli wewe? Yaani ufikiri mabili mbili wala nini? Mimi mawazo yangu hiyo kuna hatari kule. Halafu kumbe ni prank tu. Sikia nikwambie kitu kimoja. Masala kama hayo mimi siku nyingine siyataki. Hasa je, kwa mfano ingetokea hatari siku nyingine mimi nitakuamini kweli wewe? Eh? Yaani ni bora ufanye vyote lakini sio kuletea masala nyingine kama haya mnaletea sasa hivi. Mimi sipendi ujinga wako, sawa?
Asa Sondo, wewe unahisi ningekimbia tu hapa kama hamna hatari yoyote? Hatari ipo.
Haya, niambie, kitu gani ambacho kinafanya mpaka ukimbie kiasi hicho?
Mimi sijui, mimi nimekuta tu moyoni kama kuna kitu kinanikimbiza kikanitoa chumbani kikanileta hapa kwako. Sasa mimi nina makosa gani? Mimi nimekuja hapa kwa sababu moyo wangu umenileta hapa kwako Sondo, nakupenda.
Wewe mwanamke una akili sawa sawa, utakuwa umelogwa. Yaani inawezekana wewe ni mke wa mtu, alafu unakuja kuniambia nakupenda. Kila siku tunaongea habari hiyo hiyo. Kila siku unaniambia hivyo hivyo. Mimi hata ongea mara 100, mara 20, mara 1000 siwezi nikakubali kuwa na wewe. Tena naomba usije kuniharibia kazi yangu. Hii mada usije tena kuongelea siku nyingine. Si umeelewa vizuri madam?
Hata kama ukiongea maneno yote, mimi haibadilishi kitu ambacho kiko moyoni mwangu. Hii ni serious issue. Nakupenda kupita maelezo. Ndio maana siwezi hata kutulia chumbani wala kukaa sebuleni kufanya mambo yangu mengine bila kukuona. That's why nimekuja hapa kwako. Yaani mimi najiona kabisa ni kama vile siwezi bila wewe. Basi niambie, utakubali kuwa na mimi au mpaka usubiri Tatiana aolewe ndio ukubali?
Tayana, nimechoka mambo unayonifanyia. Naomba nipumzishe na mimi basi. Hivi hujui kukataliwa mwanamke? Eh? Inaonekana wewe sio bure. Inakia hii ndio tabia yako kila siku wewe. Wewe mtu na mwanaume wako unaishi naye vizuri, nakupa kila kitu unachokitaka. Mimi maskini ya Mungu kapuku, sina hata shilingi 100 kukupa wewe. Halafu unaendelea kuning'ang'ania tu nakupenda. Unanipenda kwa kipi nilichokuwa nacho kwa mfano? Wewe acha ujinga wewe. Maisha yapo hivyo. Kaa fikiria vizuri. Huyo mwanaume ambaye ulikuwa naye ndo mwanaume sahihi katika maisha yako. Halafu mimi huyo ndo bosi wangu. Kwa hiyo sitaki shida na wewe hata siku moja. Naomba unielewe Tayana.
Sondo bana. Mimi nimekuelewa vizuri, lakini ninachokitaka au ninachokiomba ni kwamba basi Sondo, jitahidi basi ufikirie vizuri. Then unipe jibu kamili. Serious, mimi nakupenda kweli.
Sondo, kiukweli naomba unisamehe kwa yote ambayo nimekufanyia, lakini nahitaji kukuambia ukweli kwa sababu ni jambo ambalo nimelificha moyoni mwangu.
Unataka kuniambia nini? Maana ushaniambia tayari kuwa mimi ni mke wa mtu. Sasa nashangaa mke wa mtu umeniita hapa. Mume wako mtarajiwa akitukuta hapa itakuwaje?
Hapana Sondo, usiseme hivyo. Mi yote yale nilikuwa naongea kwa sababu tu ya hasira, alafu ni kwa sababu ya wazazi wangu, sio matakwa yangu mimi mwenyewe. Sondo, kusema kweli mimi nakupenda sana.
Tatiana, hivi unachokiongea hapa nakimaanisha kweli?
Ndiyo, Sondo, maneno ambayo nazungumza hapa yanatoka katika uvungu wa moyo wangu. Nakupenda sana, na yote ambayo nakufanyia siku zote ni kwa sababu nakupenda sana. Hakuna jingine lolote lile.
Nimefurahi sana Tatiana, nakupenda pia, na huu ndio wakati ambao nilikuwa nikusubiri katika maisha yangu, na leo ndio imekuwa.
Upendo wangu kwako ndio unanifanya ni wakati mgumu sana katika maisha yangu, lakini naamini ya kwamba kama imepangwa mimi kuwa na wewe, basi itakuwa hivyo, na kile Mungu ambacho amekipanga kati yangu mimi na wewe, basi ndio kitachukua.
तू मेरी जान, तू मेरा सुकून, तेरे बिना दिल है मजबूर। सात जन्म तक चाहूं तुझे, मेरा इश्क रहेगा मजहूर।